Pistol, kuna silaha za machine gun, kuna silaha za rifle, kuna silaha za mabomu, kuna silaha za vifaru, kuna silaha za magruneti. Zote ni silaha na zinafanya, lakini hazifanyi kazi moja. Ile kitu bomu itafanya sio pistol itafanya. Ile kitu bomu itafanya sio machine gun itafanya. Ile kitu ambayo kifaru itafanya, kifaru inaweza tu pamoja ikamaliza Sofia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pistol na bunduki inapiga tu yule aliyelengwa ama aliyekusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inaposema basi tujifundishe, yani tuanze yani vaeni silaha zote, silaha zote za Mungu. Ziko aina nyingi za silaha. Hata maombi ni mojawapo ya silaha, lakini maombi pia yanafanya kazi kwa ngazi tofauti tofauti. Lazima uelewe ngazi za maombi. Haleluya.
Amen.
Kuomba, watu wanajua tu kuomba. Hata ukimuuliza mtu anakwambia maombi iko na nguvu, maombi inasaidia mtu ukiomba. Hata ukikutana na watu wanakwambia jamani, niombeeni. Lakini wacha nikwambie, lazima uweze kujua ni silaha ya aina gani unatakana utumie kwa wakati gani. Haleluya.
Amen.
Si silaha ya kawaida. Huwezi kwenda kupigana na Al-Shabaab na pistol. Huwezi kwenda kupigana na Al-Shabaab na ile ya kutoa moja moja, ukitoa ndio ukoki, ukoki ndio ulete. Sasa una koki, yeye amekuja na ile ya mshipi. Ziko hapa tu ni zinamwaika kama maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo faida ya sisi kuja kila jioni katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako kuzijua siri za maombi.
Kuzijua siri za maombi.
Ningeomba uniongezee sauti, kuzijua siri za maombi.
Kuzijua siri za maombi.
Kwa sababu tunapo aina mbalimbali za maombi na faida zake. Aina mbalimbali za maombi na faida zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utambue kila maombi na kazi yake. Si kazi moja ya maombi. Lazima utambue kuna wakati maombi yanakwambia funga. Kuna wakati bila kufunga uombe. Kuna wakati, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo leo kuna kitu nataka tuone, kwa sababu tuko katika msimu wa maombi, nitakufundisha aina za maombi mbalimbali, na mojawapo leo ambao tutajifundisha, Bwana Yesu asifiwe, tujifundishe faida ya maombi ya usiku wa manane. Tujifundishe faida ya maombi ya usiku wa manane. Maombi haya ya usiku wa manane si maombi ya kawaida. Asante kwa wale ambao wanakuja kama wanafunzi wanaandika, maana hivi ni vitu adimu sana, havipatikani. Haleluya. Ni vitu adimu sana. Mafundisho ni adimu hasa kwa kanisa la kizazi hichi. Hawapendi mafundisho, wanapenda mvurugo tu. Wanapenda kwenda kupokea. Haleluya.
Amen.
Lakini hawajui mahali vimechimbuliwa. Lakini kile nakufundisha napanda uweze kuchimbua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho watu waje kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa faida za maombi ya manane ya usiku. Manane ya usiku ni muda gani? Saa 7 usiku, saa 8, saa 9 tu saa 10, masaa 4. Haya huwa yanaitwa midnight prayer, usiku totori wa maombi. Wakati wa maombi haya ya usiku wa manane, haya maombi yana kazi maalumu yanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unashuhudiwa ya kwamba kuna kitu ndani yako Potea. Kuna moto ulikuwa nao ukapotea. Kuna bidii ulikuwa nayo ikapotea. Haya maombi ya manane usiku yatakusaidia kukirejesha.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanaweza poteza moto waliokuwa nao. Biblia inasema angalieni vile mlikuwa mnapiga mbio, ni nani aliyewazuia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile unasikia ulikuwa unaomba, sasa ukiomba hauombi vile tena. Kuna ule motisha ulikuwa, kuna ule msukumo ulikuwa ndani yako ya ibada, lakini unasikia ule msukumo umefanya nini? Umekwisha. Si kuombewa na watu ndio italeta uamke tena, wala si kufunga sana. Kuna watu washakuwa katika stesheni na wakafunga, lakini bado wako pale tu, kuna ugumu. Lazima ujue maombi yana ngazi mbalimbali ya utekelezaji. Ya usiku yanadili na vitu vizito, kama kile ulikuwa nacho ukakipoteza na unahitaji ukipate tena, kinahitaji maombi ya manane ya usiku.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Nilikuwa naomba sana nikikarika, lakini sasa hivi nimekuwa tu mkavu. Nimekuwa mkavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukavu huo unaletwa na nini? Ukisikia mtu amekuwa mkavu kiroho, amebeba mambo mengi, amekutana na vizuizi vingi, amepigwa hata na mapepo, na kuna vitu vimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vya kiroho. Nikufundisha wakati mwingine, usiku wa manane ndio watu hubadilishiwa hata nyota zao. Usiku wa manane ndio watu huibiwa. Ndiposa Yesu anasema, Bwana, watu wakamwambia Yesu, tulipanda mbegu njema, nani aliyepanda magugu? Wakamwambia, wakati watu walienda kufanya nini? Kulala, adui alikuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna familia moja ilikuwa inateseka sana, dada tulikuwa naye kanisani. Tukaa tunaomba, tunaomba, anateseka, tunaomba, anateseka. Siku moja nikawa kwenye maombi na muombea, Mungu akaniambia hawezi funguliwa mpaka uje umuombee saa 7 usiku. Ikabidi tukamwambia tukiwa na mke wangu, itabidi uje saa 7 usiku kanisani tufanye na wewe ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa Sofia pale chini, tukawa na mke wangu saa 7 usiku akaja. Tulikuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa na vita vikali, lakini wakati tulianza kuomba saa 7 kufika saa 8, yale mapepo yaliongea ndani yake yakasema, leo mmetuweza, maana huu ndio muda sahihi tuliyemtengeneza, na hakuna tuliweka agano, hakuna mtu atakayetuondoa mpaka kwa muda sahihi. Ndiposa Biblia inasema kwa majira yaliyoamriwa. Kuna majira yaliyoamriwa kwenye maisha yako, na ndiposa tunapokuja kuomba, Biblia inasema hivi, basi niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maombi nilikwambia yanaleta ufunuo kwenye maisha, yanakufunulia vita hivi nitapigana vipi. Muombaji anaomba na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, sikia. Haya maombi yana nguvu ya kurudisha kilichopotea ama ulichokipoteza. Bwana Yesu Fellowship haviwezi kurudi kwa kubadilisha kanisa. Kuna watu wanapopoteza moto wanaanza kufikiria pengine hapa Mungu hayuko, wacha nitafute kanisa powerful. Utazunguka. Eleza mtu, si kanisa limepoteza, ni wewe umepoteza. Sasa tambua vile wewe unaweza rudi kwenye nafasi yako. Ni kama mnielewe. Tambua vile unaweza rudi kwenye nafasi uliyopoteza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo watu wanarandaranda, watu wanatafuta kanisa liko powerful hapo hapo, nimekaa sana sijaona Mungu amenitendea, ndio nimetafuta. Hakuna, wewe ndio una matatizo. Soma maandiko hapo, fungua kitabu cha Ufunuo, fungua kitabu cha Ufunuo ujionee, ujionee. Ufunuo mlango wa 3. Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri. Wangapi tangu wanakuja hii mafundisho wanasikia kuna kitu kinaendelea juu yao? Pigeni Yesu makofi mazuri. Ufunuo 3 mstari wa 2. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wako. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Unajua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anaibiwa kitu hakiondolewi chote, kinabakia kile ambacho tu kina kukupatia. Watu wakikuona wanajua tu uko tu sawa, lakini wewe ndio una ukweli wote ya kwamba nina tatizo. Haleluya.
Amen.
Afadhali kumfanyia mgeni deliverance kuliko kumfanyia mwenyeji deliverance. Ni ngumu sana. Mtu aliyekaa kanisani miaka 10 ukimuita kwa ajili ya deliverance anaona umemdharau sana. Yaani pastor anajifanya yeye ana upako sana, hajui hata sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna ile roho inaitwa kiburi, lakini atakapojitambua na akwambie pastor, nasikia kuna tatizo ndani yangu, nahitaji msaada, huyo mtu atasaidika.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ila kwa sababu ya hali zao wanaweza kuona huyo pasta hana neema, pengine watafute pasta aliye na neema. Si kwamba yule ana neema kuliko pasta. Ni vile wewe ndivyo umeseti mind yako, na yule ambaye ni baba yako umemzoea na unaona hawezi akakusaidia. Sasa unafikiri ukitafuta baba mwingine, haleluya, atakusaidia? Hawezi. Ni mbinu unastahili kuzijua. Ambia neighbor, nastahili kujua mbinu.
Nastahili kujua mbinu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana nini? Jamani kanisa, ongeeni kama mko hai. Hawana nini? Hawana nini? Ni maarifa. Jioni hii tunachukua hapa, hatujakuja kuchukua kitu kingine. Hii ni mbinu. Mafundisho haya ninayofundisha yanaweza kuwa yasikufai leo, lakini atakusaidia kesho.
Amen.
Kesho utakuwa unapitia, unakumbushwa tu na Roho Mtakatifu. Unakumbuka siku moja ulifundishwa hivi, ndio. Ingia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema nenda ukakeshe upate kuyaimarisha yanayotaka kufanya nini? Kufa. Kuna mambo usipokesha yatakufa na utakufa kiroho. Na mtu akifa kiroho anakuwa kama aliyetiwa sindano ya ganzi. Unajua mtu anayedungwa sindano ya ganzi kama anataka kufanyia operation kwa mguu akidungwa, lakini kama hujadungwa ganzi hata kiguswa na haleluya, ganzi inaua na inafanya hauwezi ukashtuka hata neno la Mungu likija. Haleluya.
Amen.
Maana neno la Mungu haliji kukuingilia, linakuja kukushape, likuregeshe. Lakini utakuta kwamba watu waliokufa ganzi hata ukihubiri wanasema ninahubiriwa nini? Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Kama umekuwa mwanafunzi toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano jana, leo Alhamisi, ndio?
Amen.
Kuna vitu ninaamini umefaidika kutoka yale mafundisho tumejifundisha.
Amen.
Kweli uongo?
Kweli.
Yametusaidia. Sasa mtu ambaye hayuko kwa ibada kama hii, mambo kama haya hawezi kuyapokea. Maana hata nikisema nafundisha siwezi yabeba yote. Nashukuru jana wangu James aliniambia jana, "Daddy, haya mafundisho yawekwe vizuri." Nikamwambia yako kwa YouTube. We nenda tu. Hata jana nilifungua nikayaangalia tu. Kijana wetu Moses anafanya kazi nzuri. Tumpatie Yesu makofi kwa ajili yake. Mungu ambariki huyu kijana. Huyu kijana ni baraka kubwa kwa hii church. Mungu ambariki. Sijui kama unaangalia YouTube kwa TV yako, utaona ile kazi amefanya. Kazi nzuri. Kazi nzuri ya international. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia. Sikia. Hii, kwa hivyo ujue ujumbe huu haukusaidii wewe. Unamsaidia mtu ambaye anatuangalia hapo kwenye mtandao. Kuna mtu ako nyumbani kwake atafungua hii channel na atasikia na yatamsaidia.
Amen.
Yanasaidia. Kwa hivyo wakati nahubiri, mimi sihubiri nyinyi, nahubiria maelfu ya watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaotufuatilizia kwenye mitandao. Sasa sikia, nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maombi ya usiku wa manane yanafanya nini? Yana nguvu ya kurudisha kilichopotea ama ulichokipoteza. Watu wanapoteza vitu vya maana na baraka kwa sababu ya hali ya kimaisha. Juzi tulikuwa tunaongea kuhusu mitazamo, si ndio? Na jana. Leo tunaongea kitu kipya, kesho tutaongea kingine kipya kulingana vile Roho Mtakatifu atatuongoza. Maana tuko kwenye kipindi cha Roho Mtakatifu, tumpatie nafasi siku 14 atulishe chakula kile anahitaji atulishe, tujengeke kiroho na tumfahamu Mungu zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja hapo kanisa?
Amen.
Sikia vile inasema. Mstari ule wa pili, eh? Wacha tuende mstari wa 3. Anakwambia Bwana anakwambia, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu, lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Wakati wa manane ya usiku ndio wakati unaweza fanya ombi la toba ya kujirudia.
Amen.
Toba inarejesha kile kilichopotea. Maana kilichopotea hakikupotea kwa sababu ya utakatifu, kilipotea. Wajua watu wakisikia ni dhambi wanafikiri tu ni dhambi ya uzinifu. Lakini unaweza kuwa na dhambi, uko na hasira isiyoisha, uko na uchungu usioisha. Tuko pamoja?
Amen.
Uko na affected katika moyo wako usioisha. Bwana Yesu asifiwe. Na uchungu, sikia kwambie, uchungu hatari yake moja inafungulia mashetani wale wakuu. Umesikia Biblia inasema wakuu wa giza hili, si mashetani wadogo, wakuu wa mapepo. Kwa mtu aliyekuwa muombaji anastahili ajitenge sana na kitu kinachoitwa uchungu. Ndiposa nasema muwe na hasira, lakini jua lisifanye nini? Lisiche na uchungu wenu haujafanya nini? Haujawaondoka. Wakati unalala na uchungu, wewe hautavamiwa na pepo la kawaida, utavamiwa na mkuu wa mapepo, Lucifer mwenyewe. Sijui kama unaelewa. Vita vyako si rahisi. Kwa hivyo ndiposa unaweza kuona kwamba tunapokosa mafundisho, unaweza kuona Mkristo ako church miezi 6 haongei na watu, amekasirika, hajui yeye ndo anaathirika.
Katika ulimwengu wa kiroho. Na Mkristo yule ametekwa na utawala wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, kama unataka kurejesha kilichopotea, maombi ya manane ya usiku.
Amen.
Naingia tu hapa kanisani saa 7 unaanza kuwaulilia Mungu saa 7, saa 8, saa 9, nenda zako nyumbani. Nakwambia fanya hivyo kwa siku 4, utaona utarejeshewa kila kitu ulichopoteza.
Amen.
Na utakuwa fresh.
Amen.
Na kuanzia, alafu Mungu ataanza kuongea na wewe kwa jinsi isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo vitu nimejaribu na nikaziona. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukitaka Mungu, kama Mungu amenyamaza haongei, na unataka Mungu aanze kuongea, manane ya usiku. Twende kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda wetu. Nikianza kuhubiri hii saa inaenda, hata nashangaa hata sijaanza. Maombi ya manane ya usiku yanatetea familia, watoto, biashara na chochote kilichoharibika. Maombi ya manane ya usiku yanatetea familia. Kama familia yako iko na shida, watoto wako wako na shida, wacha nikwambie, wanahitaji wewe unahitajika ukainuke. Huwezi kuikomboa familia kwa maombi tu haya ya kufunga peke yake. Kesha. Ndiposa unasikia kuna maombi ya kukesha na maombi ya kufunga na maombi ya kawaida. Tuko pamoja?
Amen.
Maombi ya manane usiku yanadili na vitu vigumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua nami kitabu cha Maombolezo mlango wa 2. Maombolezo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amen yenye afya. Haleluya.
Amen.
Maombolezo 19. Sikia vile unasema. Sikia vile unasema. Unasema inuka ukalalamike usiku. Inuka ukalalamike usiku, mwanzo wa mkesha, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Mwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu.
Amen.
Inuka usiku ukalalamike, ukaumimine moyo wako mbele ya uso wa Bwana, ukalie kwa ajili ya watoto wako walioweka katika njia kuu. Njia kuu ni njia hatari. Maombi ya manane ya usiku yana ukombozi wa familia, wa jamii, wa biashara, vita, ndoa iko na miyumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kutoaga sadaka za kuombewa, lakini usifanye kama unanunuaga maombi. Mimi natoa hiyo sadaka yangu niombee, natoa hiyo sadaka yangu niombee. Kuna vile utaombewa na kuna vile wewe wastahili kusimama kama wewe, maana wewe ni mwanajeshi wa Mungu aliye hai. Wewe usijidharau, wewe ni mama, usijidharau, wewe ni kijana, usijidharau, wewe ni mzee. Wewe Mungu anakutambua wewe ni jemedari wa vita.
Amen.
Si ndio maandiko yanasema basi ninyi ni askari wa Kristo? Kila mtu aliyeokoka ni mwanajeshi. Ndio unaambiwa vaa silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
9 nenda ulale, kesho amka, kesho kutwa amka, ona vile mambo yatatokea. Wewe utaona matokeo, nakwambia utaona matokeo. Ukifanya hivyo, hakika hapo utashuhudia mambo mpaka yatawaka kama moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaona nyumba yako imeshika moto, wewe unaenda Mwakingani kutafuta nabii. Wewe ndio huyo umepita Mwarangini, kwaitwaje huko Kasarani, unaenda Sagana kutafuta nabii akuombee. Ni kwa sababu huna maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisemi kuombewa ni vibaya, lakini kuwa na maarifa.
Amen.
Kuna msemo unasema, kuna mtu sijui uongo wa samaki anapeana, lakini kuna mwingine anamwambia chukua nyavu sijui ndoano nitakufundisha kuvua samaki. Kesho ukitaka unaenda mwenyewe. Ushasikia msemo kama hiyo? Umewahi kusikia?
Kabisa.
Sasa mimi ndio nakufundisha hivi. Badala tu ya kupewaga kila siku, yule anayekupatia kuna siku atakataa. Lakini akikupatia ujuzi, amekataa, hakuna shida. Najua mahali zinatolewa. Haleluya! Hiyo ndiyo maana sahihi ya sisi kukusanyika kila jioni. Mungu atupatie mbinu, atupatie maarifa, atupatie uwezo wa kuona, wa kusikia, wa kutambua.
Amen.
Si ndio anasema hapo? Fungua tena, soma tena ile nini inaitwa inuka ulalamike. Kulalamika ni kuomba. Usiku mwanzo wa mikesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa nani? Pa Bwana. Mwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako, kwa uhai wa watoto wako. Hebu niangalie, kila mzee, kila mama, shika hivi. Hata wewe kijana unakuja hapa, sema ndani yangu nimeubeba uhai wa watoto wangu, na kuanzia leo watoto wangu hawatakufa.
Ndani yangu nimeubeba uhai wa watoto wangu, kuanzia leo watoto wangu Hawatakufa.
Nimekataa, maana ndani yangu nimebeba uhai wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usitatizike na situation yoyote unakutana nayo. Kweli ina maumivu, inavunja moyo, lakini uwe na akili basi.
Amen.
Sasa watoto wako wanavurugwa, wewe ndio unakomorota na wewe ndio unafukuzwa na nyoka sasa usiku huo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unakorota, ndio unakanyagwa na mapepo. Ukiamka asubuhi hata kifua si chako, kimekanyagwa. Eh? Yaani wana wa Mungu tungejua maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia vile Biblia inasema, kwa kuwa umekataa maarifa, nami nimekukataa usiwe kuhani. Mungu anasema kama umekataa maarifa, nami nimekukataa usiwe kuhani kwangu, maana huna faida. Hiyo si ni Hosea? Hosea ngapi? 6:4. Tusome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu Mungu anachukia ni sisi kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Usasikia? Eh? Mmeipata hiyo ama hamjaipata? Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Na kwa kuwa umeyakataa maarifa, kuanzia leo wewe kwangu si kuhani. Unajua sisi ni makuhani. Biblia inasema katika kitabu cha Petro, sisi ni ufalme wa kikuhani, watu wa miliki zake Mungu. Sisi ni ufalme wa makuhani. Sisi ni wana wa Haruni. Haruni na wanawake ndio walipata kibali cha kwenda kuingia patakatifu pa patakatifu. Na wakati Yesu aliposulubishwa, pazia hekalu ikakatika, kila mtu akapewa hiyo neema ya kuingia.
Mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hii mambo ya uinjilisti na kuhubiri hii ni elimu za kibinadamu zetu. Lakini Yesu aliliacha kanisa la wanafunzi. Walipofunzika wakawa mitume, wakatumwa, enendeni, wakagawanywa wawili wawili, wakaenda wakihubiri kila mji na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linaweza kufaulu hata kama lina watu wachache, lakini wamefundishwa vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bora wao wanashika mafundisho. Wakiyashika mafundisho wana hata maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho, haleluya, yanabadilisha hata sura ya mtu.
Amen.
Hata glory ya Mungu inaanza onekana juu yako, utukufu ya Mungu. Kwa maana ile grace ya Mungu, maana mafundisho humzindua Roho Mtakatifu aliye ndani yako kuendelea kuwa hai, maana amepata chakula kilicho sawa.
Amen.
Kama una Roho wa Mungu na una mafundisho, ni kuonyesha huyo Roho wa Mungu aliye ndani yako ako njaa. Maana hakuna kitu, hadi maombi peke yake, anakula neno na maombi, neno maombi, neno maombi. Ndiposa Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate, ataishi katika kila neno litokalo katika nani? Kinywa cha Bwana. Na anasema neno langu halitakuja bure, lazima litatimiza. Yaani Mungu anasema tena, anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Daudi akasema Bwana, nitalificha neno lako ndani ya moyo wangu nisikutende. Yaani neno lako ni taa ya miguu yangu. Yaani neno limebeba kila kitu.
Amen.
Hapo mwanzo palikuwa neno, wala neno hakukuwa chochote. Vyote vilifanyika kupitia nani? Neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ndio limebeba uhai wa kanisa. Kanisa lisilo na neno, tunahitaji neno. Tunahitaji tukitoka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa hujengwa kwa vitu vitatu vinne: neno, mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kudumu katika ushirika. Huyo ni Mkristo aliye hai. Ukikosa hivi vitu, ukiona kanisa tunaweza kaa mwaka mzima hatuongea habari ya Roho Mtakatifu, kanisa linakufa. Tunahitaji Roho Mtakatifu hata kwa mwaka hata mara tatu, ndio watu wajazwe. Maana hata ukikumbuka pengine hata mara mwisho uliomba kwa lugha ni siku ile ulijazwa, alafu basi ikaja ikapotea. Sasa utakalo ujazwe karibu karibu. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu ndio uhai wa kanisa. Bila Roho Mtakatifu hakuna uhai, hakuna uponyaji, hakuna neema, hakuna watu wanazungumziwa na Mungu, watu wanazungumziwa na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kuzungumziwa na Mungu na kuzungumziwa na shetani.
Akili.
Hatumiagi roho kuzungumza, anatumia akili. Shetani anateka akili, anakamata. Ndiposa unasikia ufahamu wa mtu ukikamatwa na shetani. Hoi, ni neema. Sasa tuombe tu, Mungu shukisha neema yako, neema yako ndio itamuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtu kama yule anaweza kuwa mbaya na anaweza kuwa kanisani, lakini ufahamu wake ukikamatwa na hatoki kwa hiyo kanisa, yuko hapa kuwachanganya watu wengine wote, maana ufahamu wake ulitekwa. Akuona una spidi, anakwambia wewe una spidi, sisi tulikuwa hapa. Sisi tumefanya hiyo. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawezi toka? Maana amewekwa hapo kama agent wa kuhakikisha huduma hiyo haitakwenda mbali. Sasa mtu kama huyo hamstahili kumlani, mnastahili kuomba Mungu, fanya kama vile ulifanya Sauli. Sauli alikuwa analiudhi kanisa na kulipiga. Alipokuwa akaenda Dameski, Akashtuka, wewe leo unaongea Yesu, na juzi ulikuwa ukisema wewe Yesu wa choo. Anambeba Anania, anabeba Sauli, anaenda naye kwa mitume. Mitume wanamuona wanakimbia. Jamaa ametuletea jambazi, wameungana chama kimoja na jambazi. Anaambiwa hapana, huyu ni ndugu yetu. Na Yesu akamwambia Anania, nimemfanya kuwa chombo changu kikali, na hakuna mtu ambaye amefanya kazi kubwa katika Biblia kama Sauli ambaye ni Paulo. Akina Petro zile kazi hata wakumfikia, na wao ndio walikaa na Yesu, wao ndio walikula na Yesu. Sauli hakukaa na Yesu, lakini neema ilikuwa juu ya Sauli haijawahi kuwa juu ya Petro, haijawahi kuwa juu ya Mathayo na Yohana. Wao walikula tu samaki za muujiza, samaki 12 vikapu 120. Wakatembea juu ya maji, akakanyaga. Bwana niite, akakanyaga, akasikia kabisa. Akatembea 1 2 3, aka roho nyingine, nikwambia shetani anacheza na akili. Shetani akamjia kwa akili, wewe unaweza zama wewe, usidanganye. Akaanza kuzama, Yesu mwana wa Mungu akamshika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi ya usiku wa manane yana nguvu ya kuokoa kizazi. Hayo ndio maombi ya urejesho, wana kinarejesha ulichopoteza.
Amen.
Kuna mtu anakwambia, Pastor, sina maombi, sina maombi, sina maombi, sina maombi, hata nikiomba. Unajua maombi ya kitendo. Tunaanza tu kuomba tu sahihi. Hebu nisaidie kiti. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ikitekwa, hata kama mnaomba kama family, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu. Unasikia tu mwisho mwisho tumeomba na kuamini. Amen. Huyo umekimbia umeenda la. Ukiamka usiku ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuletea usingizi mzito. Unakumbuka Yesu alichukua akina Yohana, akina Petro waende wakaomba. Walilala. Akaja kuuliza hamkuweza kukesha. Okay. Mwili wataka, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Shetani anavamia mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akivamia mwili wako amemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema vizuri. Hapo tulikuwa tumeenda kule kwa Hosea, sasa tumemtoka huko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wacha tumalizie na kitabu cha Marko 13. Tumalizie na hiyo, tuombe tuende nyumbani. Marko 13. Na kufundisha mambo yatakayokusaidia katika maisha yako ya kiroho. Maana tuko kwenye kipimo hicho, tuko kwenye kipindi hicho kilicho kizuri sana. Nisomee 35 na 36. Inasema, kesheni basi. Bwana Yesu asifiwe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane. Usiku wa nini? Saa 8, saa 9, saa 10. Saa 10 sijibu wanawika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa 10 ndio jibi anawika. Na hiyo saa 10 ndio watu wengi, na kile kinakugusa wewe, hakigusi Kalela, hakigusi Jimmy, ni wewe kinakugusa. Hicho chataka na wewe. Ambia neighbor wewe. Hata sasa unaweza kwenda kwa Ezekiel. Ezekiel anakuambia leo hata. Wewe nao unasema, ai, kama ungekubali tungeenda. Hakimuhusu yeye, kinakuhusu wewe. Haleluya. Kuna vitu vinakuhusu wewe, si yeye, si sote. Na kuna ile sasa neema inatokea, jamani, Friday kujeni tuo.
Tuombe sasa. Wewe ndio kama una akili sasa unaingia pale sasa. Leo ndio hiyo chance Baba tumepata. Hii ndio sitanyamaza. Hii ndio nitaongea kila kitu leo. Haleluya! Lazima uwe mtu wa kiroho unayeelewa vita vya kiroho. Kama wewe uelewe vita vya kiroho, acha nikwambie, wachawi usiku huo ndio hawalali. Mchawi mchana yuko very busy. Ngoja ifike saa 7 ndio huyo ashachukua tray, huyu ameruka kwa nyumba yako juu ya mabati. Wewe sikiaga tu gege. Eh? Na nimefika. Wasikia huko kwa nyumba nywele zimesimama, damu yaenda mbio, amefika. Wewe umekaza katika jina la Yesu, shetani ashindwe. Ndio. Kesho atakuja. Mpaka siku tatia akili ya kuamka ndio aondoke. Na nimekuja kugundua kuna mapepo mengine hutumwa kwetu, si kwamba hata sisi hatuna nguvu. Mungu anayaruhusu ili tuamke. Maana yasipokuja hautaamka wewe. Utalala, unapenda usingizi, unalala. Kama kuna vitu viwili watu wanapenda, vitatu. Wanapenda usingizi, wanapenda kula na wanapenda raha. Na hizo ndio zimeharibu kanisa. Watu hawataki kuchoka. Kama kuna kitu imeharibu kanisa ni hiyo. Kula, usingizi na raha, starehe. Hataki kusumbuka. Atakuja Jumatano, atakuja peke yake. Kujeni sijui nini, tuko na hataki kuchoka. Na kanisa ambalo Yesu alianzisha kanisa la kuchoka. Huwezi kuchukua ufalme kama sisi ni dhaifu. Hakuna, hamwezi kuteka umuji mkiwa dhaifu, hamwezi. Yeah? Nyinyi kujisifia tu, kanisa fulani, wana umoja. Wana umoja kama wale ni malaika. Walifundishwa wakasikia mafundisho ya baba yao wakamshika. Sasa unasema wana umoja. Wewe tuonyeshe basi hiyo mfano wa umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona vile tuko hivi, hata tuamue leo sisi pekee tuanze kuingia open air, tuingie. Utaona vile tutavuta watu wengi. Na watu hata wale watatoa sasa, hii kanisa ina umoja. Lakini sio ati naenda pale ni mimi na kalala na odisi huyu. Tawala tawala Bwana. Alafu Jumapili ukija watu wamejaa mpaka mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuachie hapo leo. Kesho tutaendelea.